Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja na maswali mawili. Maswali haya inshallah, wa mwanzo kuyajibu basi atatumiwa vocha ya shilingi 10,000 na dada yetu Nasma. Dada Nasma mara kwa mara huwa ananipa changamoto hizi za kuwafanya watu wawe hadhiri katika dini yao, kuwafanya Waislamu wawe wenye kufuatilia sana masala ya dini yao. Kwa hiyo zoezi hili mara nyingi anaifanyaga kila mwezi wa Ramadhani, huwa tunafanyaga zoezi hili, ananitumia pesa, tunafanya zoezi hili. Lakini mwaka huu amesema hapa, safari amesema hapana, basi tulifanya zoezi hili kila siku ya Ijumaa, ila ikifika Ramadhani basi ile zawadi itazidi zaidi. Kwa hiyo amesema kuanzia Ijumaa hii ya leo, Ijumaa hii ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 12 amelituma swali hili inshallah, na ameniambia niliandae niliweke hapa, atakayejibu basi wa mwanzo atakuwa ndio anatumiwa sadaka hiyo. Hii pesa utatumiwa katika akaunti yako, bimaana katika Tigo Pesa yako ama katika Airtel Money yako ama katika M-Pesa yako au katika T-Pesa yako au Halo Pesa yako, utatumiwa pesa hiyo kupitia yeye mwenyewe dada yetu atakutumia baada ya yule mtu wa kwanza kupata kushinda swali hilo la kwanza. Ndugu yangu, maswali haya ni mepesi wala sio mazito, ni madogo sana, na imewekwa hapa kama ni changamoto kwa sisi Waislamu ili kujua jinsi gani watu wanafuatilia sana masala ya dini yao. Kwa hiyo walillahi alhamdu, inshallah, basi kila mmoja wetu awe hadhiri. Mimi nitalitaja hili swali mawili haya, alafu wewe uweze kuyajibu haya maswali. Ukishayajibu basi inshallah utakuwa unaingia katika wale ambao wenye kushinda swali hili. Na majibu ya swali hili mwisho ni saa 6 ya usiku wa leo. Mwisho ni saa 6 ya usiku wa leo. Ikifika saa 6 ya usiku inakuwa ni mwisho wa kujibu swali hili. Kwa hiyo jitahidi ala kuli hali basi mpaka tukishalituma hili swali basi uwe mwanzo kulijibu kabla kufika majira ya saa 6 ya usiku. Na mimi niseme kitu kimoja kabla tujafanya kuuliza ya maswali, tuombe dua dada zetu kama hawa ambao mara nyingi wanajitoa katika dini na muda mwingine kutoa changamoto kama hizi, kuwafanya watu wawe active katika dini yao. Watu kama hawa ni watu wa kuombea dua sana Sheikh. Wewe fikiria zoezi hili wanalifanyaga kila mwezi wa Ramadhani, lakini nashangaa leo asubuhi kanipiga simu, bwana, leo tulianze zoezi hili kwamba tufanye kila siku ya Ijumaa masuala haya. Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu niwafahamishe kwamba litakuwa kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa ujiandae, ikifika muda wa alasiri tutakuwa tunalituma swali hili, au la basi tutakuwa tunalituma mapema, yani ule muda wa saa 5 asubuhi tutakuwa tunalitupa hili swali. Majibu yake mwisho ni saa 6 ya usiku ndo mwisho wa kujibu maswali haya. Kwa hiyo leo tumechelewa, tutaanza kuyatuma muda huu wa saa 12 na mpaka saa 6 usiku, basi tutakuwa ndo mwisho wa kujibu maswali haya. Na ni simple sana, wala si mazito maswali yenyewe. Ni simple tu. Ni kiasi cha wewe kutuliza akili yako inshallah na kuweza kujibu haya maswali inshallah, kuweza kujibu haya maswali. Na watakiwa uyajibu yote mawili kwa pamoja. Uyajibu mawili yote kwa pamoja na kuwa ndo mshindi. Kisha shinda basi nitakutaka ukishashinda ni nini, ukishaambiwa wewe ndo mshindi, basi utanitumia namba yako katika namba hii. Utanitumia namba yako kama ni M-Pesa, kama ni Tigo Pesa katika namba hii ya 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Ina maana ukishakuwa wewe mshindi nitakwamba na wewe ndio umeshinda au wewe ndio mshindi. Nikishakwamba wewe ndio mshindi basi nitakwamba nipigie. Kwa hiyo utanipigia basi utaingiziwa mzigo wako huo katika Tigo Pesa yako ama M-Pesa yako ama Airtel Money yako. Swali lenyewe ndugu zangu katika imani ni hili, au maswali yenyewe ni haya. Nisikize kwa makini sana hapo sasa. Tuliza akili yako, nisikize kwa makini sana hapo sasa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi na mfalme wa Misri. Alipewa zawadi na mfalme wa Masri. Je, taja Zilikuwa ni zawadi gani? Zilikuwa ni zawadi gani? Na je, zipi ambazo mtume kazichukua na zipi ambazo mtume kaziacha? Hili ni swali la kwanza. Mtume alipewa zawadi na mfalme wa Misri. Je, zilikuwa ni zawadi gani? Na zipi kachukua na zipi kaziacha? Yaani haya ni maswali mawili kwa pamoja, lakini ndio tayari nimemaliza hapa. Ni maswali mawili kwa pamoja. Mtume alipewa zawadi na yule mfalme, lakini katika hizi zawadi zipo ambazo kachukua na zipo ambazo kaziacha. Sasa swali sasa, je, zipi alizoziacha na zipi alizochukua? Basi inshallah mshindi atakayeweza kujibu swali hili mara moja atakaweka majibu yake, basi atanipigia simu katika namba yangu au atanitumia message, nitamfahamisha kwamba wewe ndo mshindi. Nikishamwambia hivyo, basi atanitumia, nitamwambia nipigie. Kwa hiyo atanipigia au kunitumia message, basi baada ya hapo ataingiziwa huo mzigo wake katika namba yake hiyo ya simu. Kwa hiyo swali letu ndo hilo. Mtume alipewa zawadi na mfalme yule. Baada ya kupewa zawadi, kuna baadhi alichukua na baadhi aliviacha. Je, nini kaviacha na nini kavichukua? Insha Allah, nafikiri nimeelezana kwamba mwisho wa kujibu swali hili itakuwa ni saa 6 ya usiku, ndio mwisho wa kujibu. Tunalituma sasa hivi, basi mpaka saa 6 usiku tayari mshindi awe amepatikana. Na akipatikana, basi tutakwambieni mshindi wetu ni mtu fulani au mshindi wetu ni fulani ndio ameshinda swali letu hili. Kwa hiyo na zoezi hili tutakuwa tunalifanya kila siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa dada yetu ameamua kwamba awe anatoa sadaka hiyo ili kuwafanya Waislamu wanafuatilia na kujua habari za dini yao na kufuatilia historia ya mambo ya dini. Kwa hiyo insha Allah mwenye kujibu basi zawadi yake hiyo atatumiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.